8:12.
John chapter 8 verse 12.
Yohana mlango wa 8 mstari wake ni wa 12.
Allow me to begin from there.
Niruhusu nikaweze kuanzia pale.
Please, okay, thank you. Then Jesus spoke to them again, saying, I am the light of the world. He who follows me shall not walk in darkness, but have the light of life.
Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye afuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima.
So Jesus is the light.
Kwa hivyo Yesu ni nuru.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
Remember, what I'm talking about is the confession of Jesus about himself.
Kumbuka kile naongea ni ile hitimisho ya Yesu mwenyewe.
It is what he says he is.
Ni kile alichosema yeye ni nani.
People may define you differently,
Watu wanaweza kukupambanua kitofauti,
but you know who you are.
lakini wewe unajijua ni nani.
You cannot falsely define yourself.
Wewe hauwezi kujidanganya mwenyewe.
So Jesus wanted us to understand
Kwa hivyo Yesu alitaka tukaweze kuelewa kwamba yeye ni nani kwetu sisi.
who he is to us. Praise the name of Jesus.
Amen.
So the Bible says, Jesus was speaking and saying,
Kwa hivyo Biblia inasema Yesu alikuwa anaongea na kusema,
I am the light
mimi ndimi nuru ya ulimwengu.
of the world. He came to the world as a light.
Yeye alikuja duniani kama nuru.
So as we are Christians,
Sisi kama Wakristo
and we are supposed to be Christ-like,
inapaswa tuwe kama Kristo,
to walk like Christ,
tutembee kama Kristo,
to walk in the image of Christ
tutembee katika umbo la Kristo katika maisha yetu ya kila siku.
in our daily lives. So we have to carry him as the light of the world.
Kwa hivyo inapaswa tukaweze kumbeba kama nuru ya ulimwengu.
And he says, he who follows me
Na anasema yeye ama yule anayenifuata mimi,
shall not walk in darkness,
yeye hatatembea kwa giza,
but have the light of life.
lakini atakuwa na nuru ya uzima.
So if we follow Jesus,
Kwa hivyo tukimfuata Yesu,
we are not just walking in the light,
hatutembei tu katika nuru,
but we have the light of life.
lakini tuna nuru ya uzima
It is inside of us.
iko ndani mwetu.
And this light makes us the light.
Na hii nuru imetufanya tuwe nuru.
If we have that light, it illuminates us and makes us the light.
Na ikiwa tuna hii nuru, yani inatuwasha sisi na tunafanyika nuru.
So we are not defined as people that have the light,
Kwa hivyo sisi hatupambanuliwi kama watu ambao tuko na nuru,
but we are defined as the light.
lakini sisi tunapambanuliwa kama nuru.
Just as Jesus spoke and said, I am the light of the world.
Kama vile Yesu alisema mimi ni nuru ya ulimwengu.
And by the end of this lesson today,
Na mwisho wa mahubiri haya leo
you shall realize that Jesus did not just call you to follow him to have his light.
utatambua ya kwamba Yesu hakukuita tu umfuate ili upate hiyo nuru yake.
It is not something that he releases to you and lets you go.
Sio kitu alichoachilia tu kwako na aache uende.
But he says if we follow him,
Lakini anasema ikiwa tutamfuata,
so long as we are following him,
mradhi tu tunamfuata yeye,
we shall receive that light.
tutapokea hiyo nuru.
And that light will illuminate us.
Na hiyo nuru itatuwasha ama itatuonyesha,
It will cover the whole of us.
yani itatufunika sisi,
It will consume us.
yani itatumiliki,
So that we shall not be having the light, but we ourselves shall be the light of the world.
ili kwamba tusiwe tuna nuru, lakini sisi wenyewe tuwe nuru ya ulimwengu.
Is someone understanding this?
Je, kuna mtu anaelewa mambo haya?
This light Christ is talking about,
Hii nuru ambaye Kristo anaongea,
presenting himself as the light of the world,
anajipeana mwenyewe kama nuru ya ulimwengu.
it's not something you have to carry alongside you.
Yaani sio kitu ambacho utabeba uambatane nacho.
But when you receive Jesus and you follow him, he releases that light to us.
Lakini ukimpokea Kristo Yesu na unamfuata, anaachilia hiyo nuru kwetu.
And then when we have that light, we become the light.
Na tunapokuwa na hiyo nuru, tunafanyika nuru.
Praise the Lord.
Amina.
John 9 chapter 5.
Yohana 9,
Please write these things now.
Andika haya mambo chini.
Praise the Lord. Take your Bible. We read, you read.
Chukua Biblia, tunasoma, unasoma.
Praise the name of Jesus.
Amina.
Jesus says,
Yesu anasema,
as long as I am the light of the world.
muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu.
Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Why is Jesus saying so?
Kwa nini Yesu anasema hivyo?
As long as.
Yaani muda nilipo.
That means there is a time he will not be in the world.
Hiyo inamaanisha kuna wakati hata kwa ulimwenguni.
So if we follow Jesus, we become the light.
Kwa hivyo tukimfuata Yesu tunafanyika nuru.
Now, as long as he is in the world,
Na mradhi yeye aliko angalipo ulimwenguni,
as long as we are following him, we are becoming the light.
mradhi tunamfuata, tunafanyika nuru.
Now, we also as his followers,
Na sisi kama wafuasi wake
we now become the light of the world.
tunafanyika nuru ya ulimwengu.
Praise the name of Jesus.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So he was telling his disciples,
Kwa hivyo alikuwa anaambia wanafunzi wake,
and he said, as long as I am in the world,
mradhi mimi ningaliko ulimwenguni,
I shall be the light of the world.
nitakuwa nuru ya ulimwengu.
As long as I am there, the world will not know any darkness.
Yaani mradhi ningalipo, dunia haitaona giza tena,
Because I am the world, I am the light of the world.
kwa sababu mimi ndio nuru ya ulimwengu.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
So it is a privilege to us.
Kwa hivyo ni tunuku kwetu
When we follow Jesus, we become Christ-like.
tunapomfuata Yesu, tunafanana Kristo.
The light flows over us.
Hiyo nuru inatiririka ndani mwetu,
And this light removes every darkness in us.
na hiyo nuru inaondoa kila giza ndani mwetu.
There is a transition that goes on
Kuna hiyo kuhamisha ambayo inaendelea
when we accept Jesus and when we begin following him.
wakati tunampokea Kristo Yesu na tunapoanza kumfuata.
The light that he releases upon us
Nuru anaiachilia juu yetu
is supposed to subdue every darkness,
inapaswa ikaweze kunyenyekesha kila giza,
to make us as him.
akaweze kutufanya sisi kama yeye.
Praise the name of Jesus.
Amen.
And he says, he who follows him will not walk in darkness.
Anasema yeye anayemfuata hatatembea kwa giza.
Because the light that Jesus Christ is releasing unto us,
Nuru ambaye Yesu Kristo anaachilia kwetu,
darkness cannot withhold it.
giza haiwezi kuistahimili.
Praise the name of Jesus.
Amina.
When he appears, darkness is subdued.
Wakati anatokea, giza inatoweka.
Praise the name of Jesus.
Amen.
So when you follow Jesus, you are following the light, and you become the light.
Kwa hivyo unapomfuata Yesu, unafuata nuru na unafanyika nuru.
And now you become the light to the world,
Na sasa unafanyika nuru ulimwenguni,
so that people that see you will see the light.
ili watu wanaokuona wakaone nuru.
In other words, people that see you will see Jesus.
Kwa maneno mengine, watu watakao kuona wataona Yesu.
If people are seeing you and they are still seeing darkness,
Kama watu wanakuona wewe na wangali wanaona giza,
then you are not following Jesus.
basi wewe haumfuati Yesu.
Because if you follow Jesus, every deeds of darkness,
Ukimfuata Yesu, kila kitu kinaambatana na giza
you say goodbye.
unakiambia kwa heri.
You are taking a new path.
Wewe unachukua mkondo mpya,
And there is no darkness in this path.
na kwa hii njia hakuna giza
If Jesus is leading
ikiwa Yesu ndiye anakuelekeza
and he is the light of the world,
na yeye ndio nuru ya ulimwengu.
so long as you are following him,
Mradhi tu unamfuata yeye, hakutakuwa na giza.
there shall be no darkness. But darkness will come upon you
Lakini giza itakujilia
if you will deviate from the ways of Christ
kama wewe utaondoka kwa njia za Kristo
and choose your own way.
na uamue njia yako mwenyewe.
Christ will not leave his way to come and follow you.
Kristo hatawahi wacha njia zake akufuate wewe.
The order is that he is the light and you are supposed to follow him.
Mpangilio ni kwamba yeye ni nuru na inapaswa wewe umfuate.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Matthew chapter 4 verse number 16.
Mathayo 4:16.
Hallelujah.
Hallelujah.
Matthew chapter number 4, verse 16.
Mathayo mlango wa 4 mstari wake ni wa 16.
The Bible says the people who sat in darkness have seen a great light. And upon those who sat in the region and shadow of death, light has dawned.
Mstari wa 16, watu wale waliokaa katika giza wameona mwanga mkuu, nao waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti mwanga umewazukia.
Praise the name of Jesus. That means without Christ,
Hiyo inamaanisha bila Kristo kulikuwa na giza.
there was darkness. Praise the name of Jesus.
Amen.
And this prophecy was given by Isaiah the prophet
Na huu nabii ulitolewa na nabii Isaya
about the coming of our Lord Jesus.
kuhusu kukuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo,
And it was fulfilled when he was manifested.
na iliweza kutimia wakati alidhihirishwa.
Praise the Lord.
Amen.
Please, ushers, help me to get all the children, all of them, inside the church.
Tafadhali shemasi, tusaidie kila mtu aliye nje, watoto wote.
Let all our children be inside the church.
Watoto wote waingie kanisani na waketi chini.
May I get one of the ushers here?
Nipate asha mmoja hapa tafadhali.
Please, when there is a child that wants to go out, please let her or him be accompanied by an usher.
Naomba asha mmoja asimame kwa huu mlango, mtoto akitaka kutoka nje umpeleke na umrudishe.
Please don't leave our children unattended.
Tafadhali msiwache watoto wetu wakose kushughulikiwa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of Jesus.
Amen.
So the Bible says, the people who walked in darkness have seen a great light.
Kwa hivyo Biblia inasema watu waliotembea katika giza wameona mwanga mkuu,
And those who dwelled in the land of the shadow of death, upon them a light has shined.
na wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti mwanga umewazukia.
This is what was spoken by the prophet Isaiah.
Hii ilinenwa na nabii Isaya.
He was talking about the coming of our Lord Jesus Christ.
Alikuwa anaongea kuhusu kukuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo,
That when he comes into the world,
kwamba anapokuja ulimwenguni,
the world that is full of sin, you see, darkness signifies sin.
dunia ambayo imejaa dhambi. Unaona giza inaashiria dhambi.
And he says the people that walked in darkness,
Na anasema watu waliotembea gizani,
the people that could not find the way,
watu ambao hawangepata njia yao,
they have seen a great light.
wameona mwanga mkuu.
Well, how do you think these people failed?
Wewe unahisi kwamba unafikiria kwamba watu hawa walihisi namna gani?
Let's take it this way. There is a blackout in your house.
Wacha tuifanye hivi. Kwa nyumba yako stima imepotea.
The moment you are just setting the table,
Wakati tu unapanga meza,
then there is a blackout.
alafu stima inaenda.
You don't know how to get the water, where to wash your hands.
Haujui utachukuaje maji, utaoshaje mikono,
Because it is dark everywhere.
kwa sababu ni giza kila mahali.
And then after some time,
Na baada ya muda nuru inarudi ama stima inarudi.
the light comes back. How do you feel?
Wewe huwa unahisi namna gani?
You feel so good, si ndio?
Unahisi vizuri?
Praise the Lord.
Amen.
That is why wakati tunakuwa hata tuko kwa mkutano ama tuko nyumbani, stima inaenda katikati ya kipindi, huko na watch Arsenal, watu wa Arsenal hoye.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Yes, yes.
Alafu tu stima inaenda.
Baya sana.
Aje sasa?
Ai.
Inakuwa giza. Praise the Lord.
Yes.
Unataka uone huyu mwenye amechukua mpira ako karibu na goal na ni Arsenal, uone ameingiza, lakini stima inaenda. You feel so bad. Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sasa ukikaa kidogo unaona stima inarudi. Si watu wanashangilia, wanapiga makofi, wanasema hii stima imefanya vizuri sana kurudi, kwa sababu kwa giza hatungeendelea kuwatch hii mpira, hatungeendelea kufanya vitu zetu, but now the light is here.
Sasa nuru iko hapa.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. And now because the light is here,
Amen. Na kwa sababu nuru iko hapa,
we can continue watching the ball. We can continue with our businesses.
tunaweza endelea na biashara zetu, tunaweza endelea na mkesha wetu.
We can continue with our kesha. Wapiga vyombo wanaweza cheza kwa sababu stima imefanya nini?
Aha. Imerudi.
Imerudi. So Jesus is the light of the world.
Kwa hivyo Yesu ni nuru ya ulimwengu.
When he comes in a situation that is full of darkness,
Anapokuja katika hali ambayo imejaa giza,
there are sometimes you reach a place you don't know what to do.
kuna mahali unaweza fika unashindwa ufanye nini.
You don't know the solution to this problem.
Haujui suluhisho ya shida hii,
You don't understand the way to go.
hauwezi elewa hata uende namna gani ama ufanye nini.
Praise the name of Jesus.
Amen.
But the moment you kneel down to pray,
Lakini wakati tutapiga magoti chini na uanze kuomba,
the Holy Spirit of God ministers to you.
Roho Mtakatifu wa Mungu anakuhudumia
And he calms your heart.
na yeye anatuliza moyo wako.
And from those prayers, the Holy Spirit of God will convict you and tell you, this is the way to follow.
Na kutokana na hayo maombi, Roho Mtakatifu wa Mungu atakushawishi na akwambie hii ndio njia ifuate.
Please take this route.
Tafadhali fuata mkondo huu
And you shall bring light
na wewe utaleta nuru
even to your family.
hata kwa familia yako.
Even just take a picture of your family before you got saved.
Hata angalia tu picha ya familia yako kabla haujaokoka,
The things that were happening in your family.
vitu ambazo zilikuwa zinafanyika kwenu.
Praise the Lord.
Amen.
Kuna wengine tu hapa, hata wengine hawajaokoka, wako tu, hao tu bora wanajua kwenda kanisa, but some of us, salvation is all that we have.
Wengine wetu hapa wokovu ndio kila kitu tulicho nacho.
We know that with Jesus, our family or our families zimekuja umbali ambao zimekuja. Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Some of us, after we got saved,
Wengine wetu baada ya kuokoka,
being the only person that has been saved in that family,
kuwa tu wewe ndio peke yako ambao umeokoka kwa hiyo familia,
it was very difficult to convince people to salvation.
ilikuwa vigumu sana kushawishi watu kwa wokovu,
And you were really heartbroken by the things that were surrounding your family.
na ulikuwa umevunjika moyo kwa sababu ya vitu ambavyo vimezunguka familia yako.
But now, after persisting in prayer
Lakini sasa baada ya kuendelea katika maombi
and faithfully following Jesus, there is a light that is coming upon your family.
na kwa uaminifu na mfuatilia Yesu, na hiyo kuna nuru ambayo inakuja juu ya familia yako.
There is a light that is coming.
Nasema kuna nuru ambayo inakuja.
There is something that has begun happening in your family
Kuna kitu ambacho kimeanza kufanyika kwa familia yako
because you accepted Jesus.
kwa sababu ulimkubali Yesu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
So the Bible says these people sat in darkness,
Kwa hivyo Biblia inasema hawa watu waliketi gizani,
but now they have seen a great light.
lakini sasa wameona mwanga mkuu.
They have been delivered from the darkness,
Yaani wameshakombolewa kutoka kwa giza.
and now they can see.
Sasa wanaweza kuona,
And they have been delivered from the shadow of death,
na wamekombolewa katika giza la mauti,
because light has dawned on them.
kwa sababu nuru imewasukia.
Hallelujah.
Amina.
Praise the name of Jesus.
Amen.
So Jesus is the light.
Kwa hivyo Yesu ndiye nuru.
When he comes in your life, your life changes.
Anapokuja maishani mwako, maisha yako inabadilika.
When you accept him
Wakati wewe unamkubali na unamfuata,
and you follow him, your life changes.
maisha yako inabadilika.
There is a transition from death to life.
Kuna hiyo kuhamishwa kutoka kwa mauti kwenda kwa uzima.
If you believe it, say amen.
Amen.
In Matthew chapter 5, verse 14 and 16,
Mathayo 5:14 na 16.
the Bible says, you are the light of the world. A city that is set on a hill cannot be hidden.
Nyinyi ni nuru ya ulimwengu, mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima.
Now, we are the light of the world.
Sasa sisi ndio nuru ya ulimwengu.
How have we become the light of the world?
Tumefanyikaje nuru ya ulimwengu?
By receiving and following Jesus,
Kwa kumpokea na kumfuata Yesu
who is the light.
ambaye ndio nuru, tunafanyika nuru.
We become the light. Now the Bible says, you are the light of the world.
Sasa Biblia inasema wewe ni nuru ya ulimwengu.
You have attained that position of being like Christ.
Umepata hiyo nafasi ya kukua kama Kristo,
Because he himself says, I am the light of the world.
kwa sababu yeye mwenyewe anasema mimi ni nuru ya ulimwengu.
And now he says, You are the light of the world.
Na sasa anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu.
This is Jesus. He is confirming
Huyu ni Yesu anathibitisha
that when you follow him, you become like him.
kwamba ukimfuata unafanyika kama yeye.
And because he is the light of the world, when you follow him, you become the light of the world.
Na kwa sababu yeye ni nuru ya ulimwengu, unapomfuata unafanyika nuru ya ulimwengu.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Verse number 15.
Mstari wa 15.
The Bible says, nor do they light a lamp and put it under a basket, but on a lampstand, and it gives light to all who are in the house.
Wala mtu hawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiongo, nayo yaangaza wote waliomo nyumbani.
Praise the name of Jesus.
Amen.
So if we are the light of the world,
Kama wewe ni nuru ya ulimwengu,
our work is to provide the light.
kazi yetu ni kupeana nuru.
Wherever we are, we signify light.
Mahali popote tulipo tunaashiria hiyo nuru.
And he says, when you are the light,
Na anasema ukiwa wewe ni nuru,
you remain significant as long as you are giving the light.
basi wewe utabaki na umaana mradhi unapeana nuru.
Because he says, you cannot light a lamp and cover it with a basket.
Yeye anasema huwezi washa taa na ukaweze kuifunika.
Praise the Lord. It won't give light.
Haitaweza kupeana nuru.
It won't be beneficial to the people in that house.
Haitafaidisha watu walio ndani ya hiyo nyumba.
But when you light a lamp, you put it on the lampstand.
Lakini ukiasha taa na uiweke juu ya kingo,
You put it at a raised place so that it may help the people that are inside the house.
yani uiweke mahali palipoinuka, ili ikaweze kusaidia watu walio ndani ya nyumba.
That is why the lights you are seeing, these lights that you are seeing,
Ndio sababu hizi taa ambazo naziona
they were not put under your chairs.
hazikuwekwa chini ya viti zenu.
How about if we come for Kesha?
Kama itakuwaje kama tutakuja mkesha,
And these lights that we are seeing
alafu hizi taa zenye tunaona juu,
are under the pillow of your chair?
yani zimewekwa chini ya hiyo kiti ambayo umekalia sasa,
We shall not be able to see.
hatutakuwa na uwezo wa kuona.
So Jesus is teaching something very significant.
Kwa hivyo Yesu anafundisha hapa kitu cha muhimu sana.
He says, because you are a light, you are supposed to be put where everyone is seeing you,
Anasema kwa sababu wewe ni nuru, inapaswa uwekwe mahali ambapo kila mtu anakuona,
so that you can give light to the people that are in that house.
ili ukaweze kupeana nuru kwa watu walio ndani ya hiyo nyumba.
The Lord has raised you as a light in your family.
Bwana amekuinua wewe kama nuru kwa jamii yako.
The Lord has raised you as a light in your surroundings,
Bwana amekuinua wewe kama nuru mahali ambapo unakaa,
at your place of work, at the marketplace.
mahali pako pa kazi, pale katika soko,
You are supposed to represent Christ.
inapaswa ukaweze kumwakilisha Kristo.
And the Bible says in verse number 16,
Na Biblia inasema katika mstari wa 16, haleluya,
hallelujah, let your light so shine before men
acha nuru yenu iangaze mbele ya watu wote,
that they may see your good works
wapate kuyaona matendo yenu mema
and glorify your Father in heaven.
na wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
So light is connected to the good works.
Kwa hivyo nuru imeunganishwa na mambo mazuri.
He says, let your light shine before men.
Anasema na nuru yenu iangaze mbele ya watu,
Let it be known before people
wacha ijulikane mbele za watu
that you carry Christ in you.
kwamba wewe unambeba Kristo ndani mwako.
Everywhere you go, let people see Christ in you.
Kila mahali uendako, wacha watu waone Kristo ndani mwako.
Everything you do,
Chochote unachokifanya, wacha watu waone Kristo ndani mwako.
let people see Christ in you. Praise the name of Jesus.
Amen.
In your daily lives, let people see Christ.
Maisha yako ya kila siku, wacha watu waone Kristo Yesu.
When you open up your mouth to speak,
Unapofungua kinywa chako kuongea, wacha watu waone Kristo.
let people see Christ. Let the light of God shine
Acha nuru ya Kristo ing'ae mbele ya watu.
before men. Let them see your good works.
Wacha waone kazi yako nzuri.
Let them see your good behavior.
Wacha waone tabia yako nzuri.
The light of God is associated with works.
Nuru ya Bwana inaunganishwa ama inapatanishwa na kazi nzuri.
And it is associated with good works.
Yaani inaendanisha na kazi nzuri.
It doesn't mean that you'll be walking around with candles and lamps like this.
Haimaanishi utakuwa ukitembea na mshumaa ama na taa namna hii.
But the light of God over your life
Lakini nuru ya Bwana juu ya maisha yako
is manifested in your works, in your good works.
inadhihirisha kupitia kazi zako nzuri.
Let people see and let people know
Wacha watu waone na wajue
that you carry the light of God.
ya kwamba unabeba nuru ya Mungu.
Let people see your good works.
Wacha watu waone kazi nzuri.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
Does the work that you are doing, the things that you are doing, glorify the name of Jesus?
Je, kazi unayofanya, vitu unavyovifanya vinadhihirisha Yesu?
Because good works will signify that you have the Lord Jesus with you.
Kwa sababu matendo mazuri itaashiria kwamba una Kristo Yesu.
And when you follow Jesus, there has to be a transition.
Na unapomfuata Yesu lazima kuwe na uhamisho.
Praise the name of Jesus.
Amen.
There has to be a transitioning
Lazima kukuwe na hiyo kuhamishwa
from the way of darkness unto the light.
kutoka kwa njia ya giza mpaka uingie kwa nuru.
There has to be a transformation of your deeds.
Lazima kukuwe na mageuzi.
You shall no longer do the way you used to do.
Yaani hautafanya vitu kama vile ulikuwa unafanyanga zamani.
You shall no longer do things the way you used to do.
Hautafanya vitu vile ulikuwa unafanyanga.
There has to be a turning point.
Yaani lazima kukuwe na kugeuka.
You have to turn around and begin doing things that are according to the light.
Lazima ugeuke na uanze kufanya vitu ambazo zinaambatana na nuru.
And the Bible says, and let men see.
Na Biblia inasema wacha watu waone.
Hallelujah. Praise the Lord. So by seeing, we shall know if you are in the light or you are still in darkness.
Kwa kuona tutajua kama uko kwa nuru ama bado uko gizani,
If you are following Christ or not.
kama unamfuata Kristo ama hapana.
Praise the name of Jesus.
Amen.
So Christ is the light.
Kwa hivyo Kristo ni nuru.
And when we follow him, we are Christ-like.
Tunapomfuata tunakuwa kama Wakristo.
We attain the light of Christ in us.
Tuna
Tunapata ile nuru ya Yesu ndani mwetu. And then we begin doing good works.
Alafu tunaanza kufanya matendo mazuri.
Hallelujah.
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 Amen.
Praise the name of Jesus.
Amen.
And the Bible says when they see this,
Biblia inasema wanapoona haya
they will glorify your Father in heaven.
watamtukuza Baba yenu wa mbinguni,
Him who gave you the light.
yeye aliyekupatia nuru.
When people see your behavior,
Wakati watu wanaona tabia yako,
when people see your character,
wakati watu wanaona hiyo tabia yako,
when people see the way you talk,
wanapoona vile unaongea,
when people see the way you present yourself,
yani wakati watu wanapoona ukijileta mbele za watu,
they will glorify your Father in heaven.
watatukuza Baba yako wa mbinguni.
Ask your neighbor, why are you denying God his glory?
Uliza jirani, kwa nini unanyima Mungu utukufu yake? Uliza yeye, uliza yeye.
Praise the Lord.
Uliza yeye.
Praise the Lord.
Amen.
The way you talk, tell him, neighbor, the way you talk,
Vile ambia jirani vile unaongeanga.
is it bringing glory to God?
Je, inaleta utukufu kwa Mungu? Uliza mtu.
Or you are talking so that people can know you know how to talk?
Ama wewe unaongeanga ndio watu wajue ati wewe nawe sasa ndio uko hapo.
We have to be Christ-like.
Lazima tuwe kama Wakristo.
Even the Bible says when Christ was brought before Pilate, he kept quiet.
Biblia inasema wakati Yesu aliletwa mbele ya Pilato alinyamaza kimya.
When it was time to speak, he spoke.
Na wakati ulipofika ama wadia wa kuongea aliongea.
When it was time to keep quiet, he kept quiet.
Wakati wa kunyamaza alinyamaza.
And he answered every question diligently.
Na alijibu kila swali kwa ustaarabu.
Why are you behaving so arrogantly?
Kwa nini wewe una kiburi?
People think that when you are saved, you now attain that, you become so arrogant.
Watu wanafikiria ukiokoka sasa unakuwa na kiburi.
Christ was not like that.
Yesu hakukuwa hivyo.
My friend, you are not following Christ.
Rafiki yangu, wewe haufuati Yesu.
Is whatever you are doing glorifying your Father in heaven?
Je, chochote unachokifanya kinamtukuza Yesu wa mbinguni?
Praise the name of Jesus.
Amina.
The time you are putting on that tumbo cut to come to church,
Hiyo katumbo kati kenye umevaa unakuja kanisani,
are you representing God?
wewe unamwakilisha Mungu kweli?
Praise the Lord.
Amen.
Nimewafikia.
Aha.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Whom are you glorifying?
Wewe unamtukuza nani?
Praise the Lord.
Amen.
The way you are answering people arrogantly,
Vile unajibu watu na kiburi hivyo,
even at your place of work, you don't know that it is God that put you there.
hata penye unafanya kazi haujui kwamba ni Mungu aliyekuweka hapo.
You think people that don't have money are foolish.
Unafikiria watu wenye hawana pesa ni wajinga.
It is the grace of God that is holding you.
Ni neema ya Mungu tu imekubeba wewe.
It is the grace of God that is holding you.
Nasema ni neema ya Mungu ndio imekushikilia.
I tell you, you minus grace, you are nothing.
Na wewe bila neema, wewe ni bure.
Let your great works
Acha matendo yako makuu
glorify your Father in heaven.
yamtukuze Baba yako wa mbinguni.
Praise the Lord.
Amen.
Verse number 17.
Mstari wa 17.
Na wiki jana mlienda nyumbani mapema, leo niko na jaribu pia. Hallelujah. Lakini praise and worship, remember mlikula my 10, 12 minutes. So I must recover. The Bible says,
Biblia inasema
hata hiyo achana nayo. Wacha tuachie pale. We are the lights.
sisi ni nuru.
It means we are Christ-like.
Inamaanisha sisi ni Wakristo.
When we enter a place, there is radiance. There is light.
Tukiingia mahali kunakuwa na hiyo nuru.
Praise the name of Jesus.
Amina.
John 12:46.
Yohana 12:46.
Gosh. If you are being blessed, say amen.
Kama unabarikiwa sema amina.
Hallelujah. John 12, verse number 46. Please bring it up.
Yohana mlango wa 12 mstari wake wa 46.
Bring it up so quickly. The Bible says, I have come as a light into the world, that whoever believes in me should not abide in darkness.
Mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu, ila kila mtu aniaminie mimi asikae gizani.
Praise the name of Jesus. Praise the Lord.
Amen.
Now you that is following Christ,
Sasa wewe unayemfuata Kristo,
when you enter that office at your place of work,
unapoingia kwa hiyo ofisi mahali pako pa kazi,
you have to announce your arrival.
yani lazima utangaze kufika kwako.
That I have come in this company
Nimekuja kwa hii kampuni
as the light of the world.
kama nuru ya ulimwengu.
I shall not steal from this company.
Sitaiba kwa hii kampuni,
I shall not corrupt this company.
sitafanya ufisadi kwa hii kampuni,
I shall not sabotage this company.
sitafilisisha hii kampuni,
Because I am carrying the light.
kwa sababu mimi nimebeba nuru.
Praise the Lord.
Amen.
Na unajua kazi za watu, biashara, makampuni kubwa kubwa zinaangushwanga na Wakristo. Anafikiria tu kila kitu, ana take everything for granted. Anaingia kwa kazi, kama ni kwa shule, anasema huyu Henrietta is my sister, so I'll come to school at 9.
Nitakuja saa 3.
9. Praise the Lord.
Amen.
And then when you are corrected, you say, that person is bad.
Wakati unarekebishwa, ati huyo mtu anajifanya ameokoka.
You want to report to work at 9.
Unataka uende kazini saa 3.
And when you are asked, you begin to speak in tongues.
Ukiulizwa unalipuka kwa ndimi.
You go lock yourself in your house and speak in tongues and bring food on the table.
Wewe enda kwako, jifungie kwa nyumba, ongea kwa lugha tuone kama italeta chakula.
We see. Praise the Lord.
Amina.
There is time to work.
Kuna wakati wa kufanya kazi.
There is time for everything.
Yaani kuna wakati wa kila kitu.
That is why Christ said, when I come as a light into the world.
Ndio sababu Kristo anasema nilipokuja nilikuja kama nuru ya ulimwengu.
Not to criticize the darkness,
Sio kukashifu,
but to provide light.
lakini kupeana nuru.
You have been called as a solution in your family,
Wewe umeitwa kuwa suluhisho kwa familia yako,
not to criticize people.
sio wewe kukejeli watu.
You have been called as a light in this church,
Umeitwa kama nuru kwa hii kanisa,
not to criticize people.
sio kukashifu watu hapa.
You bring that light.
Wewe leta hiyo nuru, Leta nuru kwa kikundi cha usher.
Bring In the ushering team. Bring light in the praise and worship.
Leta nuru kwa kikundi cha waimbaji.
Bring light in the women fellowship.
Leta nuru kwa kikundi cha wamama.
Be the light.
Wewe leta nuru.
Come to the fellowship on time.
Kuja kwa ushirika kwa wakati.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of Jesus.
Amina.
Be the light at your place where you stay.
Kuwa nuru mahali ambapo unaishi.
Hallelujah. Jesus said, I have come
Yesu akasema nimekuja kama nuru duniani.
as a light into the world. Praise the Lord. Some of us hata tukipata mtu amelewa hatumsalimii, ati unapiga makofi. Hey, hey. Jesus came to the world where the full of darkness,
Yesu alikuja kwa hii ulimwengu. Hii dunia ambayo imejaa giza.
without form.
Haina umbo lolote.
He was there in the beginning.
Yeye alikuweko tangia mwanzo.
You are not better than that person mwenye amelala kwa mtaro leo.
Wewe si zaidi ama wewe si bora kushinda huyo mtu mwenye amelala kwa mtaro.
It is the grace that has found you.
Ni neema tu ndiyo imekupata wewe.
So be Christ-like.
Kwa hivyo wewe kuwa kama Mkristo.
Praise the name of Jesus.
Amina.
When you find them drunk, give them food.
Ukiwapata wako na njaa walishe.
Wengine hata hawajakula, wamelewa tu, hawajakula, wanasumbuka. Wapatie chakula, wahubirie neno. The Bible says that whoever believes in me
Yeyote atakayeniamini mimi
should not, tell your neighbor, whoever believes in Jesus should not abide in darkness.
hata whoever believes in Jesus should not abide in darkness.
Yaani giza mnawachana mapema mapema. Kwa sababu nataka kumfuata Yesu. Mimi na giza lazima niweke mpaka. Kuna vitu zingine lazima niweke mpaka. Kuna mambo mengine lazima niweke mpaka.
Amen. Yes.
Because I want to please him who has called me.
Kwa sababu nataka kumfurahisha yeye aliyeniita.
Praise the Lord.
Amen.
Some of us tunataka kufurahisha watu.
Wengine wetu tunataka kufurahisha watu.
Ati nitaposti tu hii kitu alafu wafurahie, waweke likes, waone, alafu ajue, aseme. Sasa itakufaidi nini? Are you following Christ?
Je, wewe unamfuata Kristo?
Praise the Lord.
Amen.
He says, so that you can bring
Ili kwamba ukaweze kuleta nuru.
and you will no longer walk in darkness.
Hautatembea kwa giza.
Hiyo John 12:35-36. Saa yangu ikiisha mnaniambia. Nimebaki na 4 minutes. 40, 35, 36. The Bible says, You can read for us. Then Jesus said to them, a little while longer, the light is with you. Walk while you have the light, lest darkness overtake you. He who walks in darkness does not know where he is going.
Basi Yesu akawaambia, nuru ingaliko pamoja nanyi muda kidogo. Enendeni maadamu mnayo nuru hiyo, giza isije ikawaweza, maana aendaye gizani hajui aendako.
While you have the light,
Wakati ungali na nuru,
believe in the light, that you may become sons of light.
amini kwa nuru, kwamba ufanyike mwana wa nuru.
Praise the name of Jesus. Jesus was telling his disciples,
Yesu alikuwa anaambia wanafunzi wake,
use this opportunity well.
wewe angalia, tumia hii fursa vizuri.
While you have the light with you,
Wakati uko na hiyo nuru,
while I'm here with you, use this opportunity well.
wakati niko hapa na wewe, tumia hii fursa vizuri.
Believe in the light that you may become sons of the light.
Wewe amini hiyo nuru, kwamba ufanyike mwana wa nuru.
Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. He desired that we may walk in light.
Anatamani tukaweze kutembea katika nuru.
He desires us to be sons of light
Anatamani sisi tuwe wana wa nuru,
so that we do not abide in darkness.
ili kwamba tusisalie gizani.
Hallelujah.
Hallelujah.
Not just walking, but abiding in darkness.
Sio tu kutembea, lakini kuzalia ama kudumu.
You know, you can deviate from the way and then return.
Unajua unaweza toweka kwa njia alafu kisha urudi.
But abiding means you have decided that this is where I will dwell.
Lakini hiyo kuabide inamaanisha umeamua utakaa, utadumu hapo.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
2 Corinthians chapter 4 verse 1 to 6.
Wakorintho wa pili mlango wa 4.
I'm exhausting my time and then I'm borrowing 12 minutes because of praise and worship team. If you accept it, say amen. So 12 minutes exactly at 11:42, I'll be done. Acts, 2 Corinthians chapter 4, verse 1 to 6.
Matendo ya Mitume,
Therefore, since we have received this ministry, as we have received mercy, we do not lose heart.
Wakorintho wa pili mlango wa 4 mstari wa kwanza. Kwa sababu hiyo, kwa kuwa tuna huduma hii, kwa jinsi tulivyopata rehema hatulegei, lakini tumekataa mambo ya aibu yasiyositiri, wala hatuenendi kwa hila, wala kulichanganya neno la Mungu na uongo, bali kwa kuidhihirisha iliyo kweli twajionyesha kuwa na haki kadri za watu zilizo zikitushuhudia mbele za Mungu.
But we have renounced the hidden things of shame, not walking in craftiness, nor handling the word of God deceitfully, but by manifestation of the truth, commending ourselves to every man's conscience in the sight of God. But even if our gospel is veiled, it is veiled to those who are perishing,
Biblia inasema mstari wa 3, lakini ikiwa injili yetu imestirika, imestirika kwa hao wanaopotea,
whose minds the God of this age has blinded, who do not believe, lest the light of the gospel of the glory of Christ, who is the image of God, should shine upon them.
ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikira zao wasiamini, isiwasukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu.
So Paul is saying, when we accept Jesus,
Kwa hivyo Mungu anasema tukimkubali Yesu,
we denounce the shameful acts of darkness.
tunakana tabia za giza,
We come to the light of God.
tunakuja katika nuru ya Mungu.
We are not like the world.
Hatuko kama dunia,
We are not walking like people that are not in the light,
hatutembei kama watu ambao hawako kwenye nuru,
because they have been blinded by the God of this world.
kwa sababu wao wamepofushwa na Mungu wa ulimwengu huu.
Give me verse 3, please.
Mstari wa 3,
They have been blinded by the God of this world.
wamepofushwa na fikira zao wasioamini. Mstari wa 4, wao hawaamini.
They are not believers.
Mstari wa 4,
They don't believe in the light.
hawaamini katika nuru,
But they do not believe lest the light of the gospel of Christ
hawaamini katika nuru ya injili ya utukufu wake Kristo.
should shine upon them.
Ili sura
If the light of the gospel of the glory of Christ
kama nuru ya injili ya utukufu wa Kristo
shines upon us, darkness will be gone,
itang'aa juu yetu, giza itatoweka
and we shall walk in light.
na sisi tutatembea katika nuru.
We shall no longer be sons of darkness, but we shall walk in the light of God.
Hatutakuwa wana wa giza, lakini tutatembea katika nuru ya Mungu.
Praise the name of Jesus.
Amen.
And this, the Bible is talking about the conversion of Paul. The conversion of Paul. Kubadilishwa kwa Sauli kuwa Paulo. In verse number 12 to 16, please, ruka hapo chini.
Mstari wa
Acts 26, we are still in Acts 26.
10.
Please go to Acts 26, verse 12 to 16.
Tuende kwa Matendo ya Mitume.
Let's see verse number 12 to 16. The Bible says, while thus occupied, as I journeyed to Damascus with authority and commission from the chief priests.
Mstari wa 12 inasema hivi: basi katika kazi hiyo nilipokuwa nikienda Dameski, mwenye mamlaka na maagizo ya wakuu wa makuhani.
Let's continue. At midday, O king, Along the road, I saw a light from heaven, brighter than the sun, shining around me and those who journeyed with me.
E mfalme, ndipo wakati wa adhuhuri njiani naliona nuru inatoka mbinguni ipitayo mwangaza wa jua ikinukia mimi na wale walionifuatana nami pande zote.
Praise the name of Jesus. When Saul was going to, he was going to Damascus
Wakati Sauli alikuwa anaenda Damascus,
to persecute the Christians as it was his norm.
yani alipokuwa akienda kuweza kuwatesa wapendwa kama vile ilikuwa desturi yake,
By the permission, he had permission from the high priest
yeye alikuwa amepewa nafasi ama ruhusa kutoka kwa kuhani mkuu
to go and persecute the Christians.
aenda akaweze kuwatesa Wakristo.
But during this particular day,
Lakini wakati huu ama siku hiyo alipokuwa njiani, Biblia inasema
when he was on his way, the Bible says, at midday,
mchana ama adhuhuri,
along the road, he saw a light from heaven.
njiani aliona nuru kutoka mbinguni.
Which manner of light was this?
Ni aina gani ya nuru hii?
Because it was at midday, when the light was very clear.
Kwa sababu ilikuwa mchana kama saizi, wakati nuru ilikuweko,
But he saw a specific light.
lakini yeye aliona nuru fulani,
And this light was directly from heaven.
na hii nuru ilikuwa imetoka mbinguni,
It was brighter than the sun.
yaani ilikuwa inang'aa kushinda jua,
Praise the name of Jesus. The light of Christ
yaani nuru ya Kristo,
is brighter than the sun.
yaani inang'aa kushinda jua.
Praise the name of Jesus.
Amina.
And let's see what followed.
Wacha tuone kile kinachofuata.
The Bible says, and when we all had fallen to the ground, I heard a voice speaking to me, saying in the Hebrew language, Saul, Saul, why are you persecuting me? It is hard for you to kick against the goads.
Tukaanguka nchi zote, nikasikia sauti ikisema nami kwa lugha ya Kiebrania, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Ni vigumu kwako kupiga mateke mchoko.
Praise the name of Jesus. There was a voice from that light.
Kulikuwa na sauti kutokana na hiyo nuru.
Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. If you claim to follow Jesus and to follow the light,
Ikiwa unajidai kufata Yesu na kufata nuru,
there is a voice that you have to hear.
kuna sauti lazima utasikia.
There is a voice that will transform your life.
Kuna sauti itageuza maisha yako.
There is a voice that will change your life.
Kuna sauti itabadilisha maisha yako.
Praise the name of Jesus.
Amen.
The voice came and the Bible says,
Sauti ikaja na Biblia inasema
and there was a voice speaking to him
kulikuwa na sauti ikamnenea
in Hebrew language, in a language that he understands.
kwa lugha ya Kiebrania, kwa lugha anayoifahamu.
And the voice said, Saul, Saul, why are you persecuting me?
Na sauti inasema hivi, Sauli, Sauli, mbona waniudhi?
Hallelujah. Praise the name of Jesus. Praise the Lord.
Amen.
This was a voice.
Hii ilikuwa sauti.
Before seeing the light, he did not hear any voice.
Kabla uone nuru, hakusikia sauti yoyote.
But after hearing that, after seeing the light,
Lakini baada ya yeye kuona hiyo nuru, sasa sauti ikaja,
then the voice came. And the voice questioned him.
na sauti ikamuuliza swali, na sauti ikasema, Sauli, Sauli,
And the voice said, Saul, Saul, why are you persecuting me?
mbona waniudhi mimi?
This was a voice from that light.
Hii ndio sauti iliyotoka kwa hiyo nuru.
Praise the name of Jesus. And when, verse number 15.
Mstari wa 15,
So I said,
nikasema,
Who are you, Lord?
wewe ni nani Bwana?
I asked,
Nikauliza,
Who are you, Lord?
wewe ni nani?
And he said, I am Jesus,
Akasema, akaniambia, mimi ni Yesu
whom you are persecuting.
ambaye wewe unaudhi.
I am Jesus.
Mimi ni Yesu,
I have appeared to you in form of a light.
nimekutokea kwa Umbo ya nuru, kwa sababu mimi ni nuru,
Because I am the light. Because I know what you are doing are the deeds of darkness.
kwa sababu najua unachokifanya, matendo ya giza,
But now I have come to you in form of a light, so that I can transform you from the deeds of darkness to the deeds of light, so that you may become the light, so that you may be the light to the world, that you may be a tool of transformation to the world.
na sasa nimekuja kwako kwa umbo ya nuru, ili nikaweze kukugeuza kutokana kwa matendo ya giza kwa matendo ya nuru, ili ukaweze kufanyika nuru, ili ukaweze kuwa nuru ya ulimwengu, ili ukaweze kuwa chombo cha mageuzi duniani.
This is where now Saul was converted to Paul.
Hapa ndipo sasa Sauli akabadilishwa akaitwa Paulo.
Him that was persecuting Christians,
Yeye aliyekuwa anatesa Wakristo,
him that was speaking evil of the people of God,
yeye alikuwa anaongea uovu kwa watu wa Mungu.
now he was converted to a new person
Sasa akageuzwa akawa mtu mpya baada ya kuona nuru.
after seeing the light. And there was no great apostle above Paul.
Hakukuwa na mtume mkuu kushinda Paulo.
He wrote letters.
Yeye aliandika nyakati ama nyaraka, alifanya kazi ya Mungu.
He did the work of God. Praise the name of Jesus.
Amen.
Him who was leading and protecting the Christians,
Yeye aliyekuwa akiishi kwa giza na kutesa Wakristo,
he was now a carrier of the gospel.
sasa yeye akawa mbeba wa Injili,
And he suffered also because of the gospel.
na aliteseka pia kwa sababu ya Injili.
He gave his all unto Christ.
Alipeana yote kwa Kristo Yesu.
When he met the light, he made a confession and he said, "It is not I who liveth,
Alipokutana na nuru, aliweza kukiri na kusema, sio mimi ninayeishi, lakini Kristo ndani mwangu, kwa sababu aliona nuru.
but Christ inside of me." Because he saw the light. Praise the name of Jesus.
Amen.
And he became the light.
Na akafanyika nuru.
When the light of God lands upon you,
Wakati nuru ya Bwana inakusukia,
you become the light.
wewe unafanyika nuru.
You who is speaking evil of the church, evil of the servants of God,
Wewe ambaye unaongea uovu kuhusu kanisa, kuhusu watumishi wa Mungu,
when the light of God comes upon you,
wakati nuru ya Mungu inakusukia,
it will transform you into a new creature from inside out.
itakugeuza ukaweze kufanyika kiumbe kipya kutoka ndani na nje.
You will be a new creature.
Yaani utakuwa kiumbe kipya.
You will begin doing things the opposite.
Utaanza kufanya vitu tofauti.
You will say goodbye to the evil.
Utakuwa unasema kwa heri kwa maovu.
You will follow him who is the light.
Utamfuata yeye ambaye ni nuru.
Paul did not see a formation of Christ in a form as a human being,
Paulo yeye hakuona umbo la mtu ama huyo Mungu kama mwanadamu, lakini yeye aliona nuru tu.
but he saw the light shining more than the sun
Yaani aliona hiyo nuru iking'aa zaidi ya jua, yaani mchana,
at midday, and he transformed him.
na yeye akageuzwa.
Praise the name of Jesus.
Amina.
That is the light.
Hiyo ni nuru.
Accept to walk in the light.
Kubali kutembea kwa nuru.
Let the light of God transform you
Acha nuru ya Bwana ikaweze kugeuza,
so that you may become the light to the world.
ili ukaweze kufanyika nuru ya ulimwengu.
I will continue from there.
Nitaendelea kutoka pale.
Let's be standing on our feet.
Tusimame wote kwa miguu yetu.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Hallelujah. Just lift up your hands and thank God.
Inua tu mikono yako na ukaweze kumshukuru Mungu.
Tell him, Lord, I